Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2024, popote pale ulipo mwanaspoti, karibu sana ndani ya kipindi cha Ulingo wa Spoti siku hii ya Jumamosi. Kiumbe mshereheshaji wa zamu si mwingine ni mimi Brian Mose, na nitakuwa nakwenda sambamba kabisa na mwanaspoti mwenza huyu ni Felix Solana. Baadaye baadaye tu pia nitakuwa namleta ndani mchambuzi ambaye anaifuatilia ligi kuu ya hapa Kenya sawa na ligi kuu ya England, si mwingine huyo ni Onesmus Msonye. Lakini kuna mambo mengi tu nimekuandalia ndani ya kipindi hiki ambacho ndo mwanzo tu kinafungua milango yake ikiwa ni saa 7 na dakika 30. Na leo hii siku ya Jumamosi tunafanya tofauti sana, tutakuwa tunakwenda hadi majira ya saa 9. Kule ligi kuu ya England mambo yatakuwa yanaendelea leo hii, kombe la Mozzart Bet hapa ikiwa ni ligi ya Kenya litakuwa linaendelea. Mambo ni mengi tu, na leo hii nakuswali kwamba kwenye swali la siku, je, nani atatamba zaidi kati ya Tottenham na Arsenal hiyo kesho? Swali la siku hilo na kuuliza kwamba je, nani atatamba zaidi kati ya Tottenham dhidi ya Arsenal hapo kesho? Je, nani atatamba zaidi kati ya Tottenham dhidi ya Arsenal hapo kesho? Ni mechi ya ligi kuu ya England. Kiukweli Arsenal kwa vyovyote vile, kama wanataka kuendea kombe, kiukweli mechi ambazo ziko mbele yao lazima kwa vyovyote vile washinde. Na awali ya yote nimlete ndani mwanaspoti mwenza Felix Solana. Inakuwaje kaka?
Ishakuwa bana. Mambo ni mengi, wiki imekuwa na matukio mengi sana, lakini gumzo kubwa sana ni ile dabi ya baina ya Arsenal na Chelsea. Nasikia salamu mtaani ni hivi sasa, sijui inamaanisha nini, lakini kikubwa ni kwamba ni kuangalia sasa. Nafikiri ligi zote kule bara Ulaya zimefikia ukingoni tayari. Ukizungumzia ligi ya La Liga, Real Madrid wanahitaji tu ushindi alama 4 katika mechi ambazo zimesalia, mechi 5. Unapoangalia Serie A tayari imeshakwenda na Inter Milan. PSG huenda wakatua taji la kule French Ligue 1, ligi ya Ujerumani tayari ishakwenda na Bundesliga. Kwa hiyo kikubwa sana kitu ambacho watu wanazungumzia ni ligi ya kuu nchini Uingereza. Manake bado farasi ni watatu, ingawa wengi wamesha kuwatoa wale Liverpool katika mashindano, lakini bado upinzani ni mkubwa sana kati ya Arsenal na Manchester City, lakini Liverpool wasiachwe nyuma, manake pia mechi ambazo ukiangalia Arsenal mechi ambazo wamesalia nazo ni nyingi sawa na Liverpool na vile vile Manchester City.
Hapo kwa Arsenal wanasema ni mkono mabao 5 ambayo waliwanyuka Chelsea. Hayo pembeni ni ya baadaye tu. Hujambo mtazamaji na karibu sasa tuandamane hadi tamati, kwani msafiri ni yule aliye bandarini. Tufungue na hii na ni kwamba timu ya mpira wa wavu ya KCB kwa kinadada imewanyuka timu ya Association Sportive de Béjaïa ya Algeria seti 3-0, zikiwa ni seti za 25-16, 25-9, 25-21 katika makala ya 45 ya mashindano ya mpira wa wavu baina ya timu za Afrika ambayo yanaendelea kule nchini Misri. Kivyako wewe Solana, unaionaje mashindano haya ya mpira wa wavu yanaendelea kule nchini Misri?
Nafikiri ni hatua nzuri sana kwa timu ya kinadada ya wanabenki KCB. Walikuwa mabingwa wa kitambo, wameanza vizuri vema mashindano hayo, ikitegemea kwamba mataifa ama zile timu kutoka taifa za Afrika Kaskazini kwa maana ya Afrika, North Africa, na vile vile timu kama vile kutoka mataifa kama vile Cameroon huwa na upinzani mkubwa sana ikija ni mashindano ya mpira wa wavu, lakini ni hatua nzuri sana so kuipiga timu hiyo ya Algeria kuanza mashindano hayo kwa kishindo. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa inawapa ile motisha zaidi kuandikisha matokeo katika mechi zifuatazo. Unapozungumzia mashindano ya mpira wa wavu, majuzi yamekamilika mashindano ya yale ya wanaume ambapo timu ya Kenya Prisons iliweza kumaliza katika nafasi ya 3 katika mashindano hayo. Kwa hiyo nafikiri timu ya kinadada, jinsi ambavyo timu ya Malkia Strikers ambavyo inaandikisha matokeo mazuri, kwa hiyo inatupa ile motisha zaidi na matumaini kwamba timu za kinadada Zitafanya vizuri katika mashindano hayo. Ndiyo timu hiyo ya KCB iliweza kuondoka nchini wiki hii siku ya Jumatano kuelekea huko mashindano hayo ambayo yanaendelea Misri. Kwa hiyo mi nafikiri kikubwa sana ni matumaini bado yapo na ni makubwa sana, na mimi nawapigia upato kuweza kutoa taji la awamu hii. Kwa hiyo licha ya kwamba upinzani utakuwa mkubwa kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini na vile vile kule kama mataifa vile vile kutoka Kamerun, huwa si rahisi sana ikija ni mashindano hayo ya mpira wa wavu.
Matumaini yako tena ni makubwa sana. Pembeni na hayo sasa ndondi, na ni kwamba kaunti ya Siaya kuandaa mashindano ya mwaka huu ya ndondi kwa chipukizi Jumamosi hii. Jumla ya kaunti sita ambazo ni Kisumu, Busia, Vihiga, Homa Bay, Migori na wenyeji Siaya zitashiriki mashindano hayo yenye nia ya kukuza talanta za ndondi.
Tuko na game hapa tarehe 27, Youth and Junior Championship. Hii game itakuwa na team sita. Tutakuwa na Vihiga County, tutakuwa na Kisumu County, tutakuwa na Homa Bay County, pia Busia pia watakuja hapa. Hii mchezo ni ya kuandaa vijana kabla wajafungua shule, na vijana wetu wa Siaya wana perform vizuri katika kiwango wa National League na youth pia wana perform vizuri. Sasa tulionelea tuwapatie game tarehe 27 na tunaomba wapenzi wa mchezo ya ngumi wakuje kwa wingi. Hiyo game itakuwa hapa Ndere Market. Itakuwa ni open air, ndio kwa sababu tuliweka open air hapa Ndere Market ili vijana hawa watoto wazoee macho nyingi ya watu.
Raga sasa, na ni kwamba mashindano ya kombe la raga la Enterprise yatakuwa yanaingia awamu ya robo fainali Jumamosi hii, na timu ya KCB itakuwa inakipiga dhidi ya Northern Suburbs. Na kumbuka KCB wameshinda kombe hilo mara tano na pia wanania sasa ya kuendea kombe hilo kwa mara ya sita. Mwanaspoti mwenza Jacinta Wambui aliisuka taarifa hiyo na sasa tuipate kwa kina.
Naibu kocha wa timu ya raga ya KCB Mariko Mushila amesema kuwa maandalizi yao kuelekea kwa mechi ya robo fainali ya kombe la Enterprise siku ya Jumamosi dhidi ya Northern Suburbs yanaendelea shwari.
Preparations are going well. They are, I mean, they've done about 48 weeks now of training and reaching the highest level of competition and still now starting another competition. So we're preparing, but we're also now trying to look at their bodies.
Mushila pia amesema kuwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wao nyota kikosini ambao wanatumikia timu ya taifa kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 na ile ya Shujaa kutawapa fursa wachezaji wengine kucheza Jumamosi hii.
Yes, it's an opportunity for other players to step up, show, because sometimes you don't get that opportunity, but when the opportunity falls for you, then you have to take it with both hands. And being the first, I think the first time we've played Suburbs in a 15th competition, it's not going to be easy.
Jacinta Wambui, Runinga ya Look Up.
Alafu Solano, ukiangalia msimu jana, msimu ambao umeisha tamatika, msimu wa ligi ya kombe la Kenya Cup, KCB walifika fainali wakanyuka na Kabras Sugar. Angalau kombe la Enterprise kwa sasa ndo mwanzo tu nimeingia robo fainali. Kiukweli KCB unaiona unaonaje?
Kwanza ni mabingwa watetezi wa kombe hilo. Nakumbuka msimu uliopita kuweza kuwapiga hao hao Kabras Sugar. Wengi wamesema kwamba farasi huwa ni wawili katika timu za raga humu nchini, KCB dhidi ya Kabras Sugar, na tayari yameonekana na huenda pia kadhalika katika mashindano hayo yakaja tu ni fainali kati ya KCB na Kabras Sugar, ingawa ni kwamba wengi wanazungumzia sana KCB walikuwa wazuri sana unapozungumzia labda misimu mitatu iliyopita walikuwa ndo kusema katika ligi ya raga nchini sawa na makombe kama Enterprise Cup. Lakini sasa Kabras Sugar waliweza kuwekeza pakubwa katika vijana, wakaweza kuwa na timu ambayo ni dhabiti sana na kuweza kuwakabili KCB vilivyo, wakaweza kutua kombe la raga nchini na kulitetea tena. Kwa hiyo inamaanisha kwamba upinzani bado ni mkubwa sana, ingawa kitu ambacho kinaongelewa sana ni kwamba KCB wanakwenda Ile inaitwa transition. Wachezaji wengi ambao ni wachanga wanaweza kurithi baadhi ya wachezaji ambao wengi ambao ni tunaweza kusema kwamba umri umesonga kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri mimi kibinafsi ningefikiria sana labda huu ushindani ukuwe mkubwa zaidi kando tu na KCB na Kabras Sugar, jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa hapo awali. Tunaona timu kama Menengai Oilers ni baadhi ya timu nzuri sana, lakini hawajaweza kufika hivyo viwango vya KCB na Kabras Sugar. Nafikiri wanahitaji kuwekeza pakubwa zaidi katika timu za vijana ili kuhakikisha kwamba hiyo transition ya wachezaji kutoka wachezaji wachanga kwenda katika timu ama timu ile timu kuu sasa iweze kuwa nzuri zaidi ili kuweza kuingia kwenye karamu ya KCB na Kabras Sugar, manake wamekuwa wakipokezana vijiti. Kwa hiyo timu kama Nondies ilikuwa baadhi ya timu ambazo ni tajika katika mashindano ya raga nchini. Unapozungumzia Homeboys, Menengai Oilers, mimi natarajia pakubwa sana pia hivi vilabu vya shule za ama vyuo vikuu, unapozungumzia Catholic Monks, unapozungumzia Strathmore Leos, Daystar Falcons, waweze vile vile vyuo viweze kuwekeza zaidi na kuwavutia wale wawekezaji kuhakikisha kwamba pia wao wamefanya vizuri, siwe tu ni KCB na Kabras Sugar.
Lakini hata ukiangalia kwenye timu ya taifa ya Shujaa sawa na ile ya Chipu, wachezaji wengi wanatoka KCB Kabras, lakini ni kama kiukweli kuna